Baraka mbele yako, pamoja na kwamba kuna uzima mbele yako, lakini kuna watu wengine badala ya kuchagua uzima wamechagua mauti. Kwa nini? Na Mungu hajalazimisha. Mungu anasema basi, manake akishasikia neno basi, manake anakushauri, ni kama ushauri, anakushauri chagua uzima ili uwe hai wewe na familia yako. Kwa hiyo inategemea sasa kwamba huyu mwanadamu anachagua kitu gani. Lakini ninachotaka nikuonyeshe ni kwamba Mungu amlazimishi mtu yoyote kuchagua chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hawezi kuja akuchape viboko akwambie chagua uzima. Kwa nini? Tuna watu ambao wanaingia kanisani kila siku, lakini bado unawaeleza habari za wokovu na bado hawataki wokovu. Nini? Mungu hawalazimishi. Mungu halazimishi mtu. Mfumo wa maisha ya mwanadamu yametawaliwa na mfumo wa kimaamuzi. Manake una maamuzi kwenye maeneo mengi sana. Una maamuzi kwenye maeneo mengi sana yanayohusu maisha yako. Kwa kama utafanya maamuzi sahihi, kama hautafanya maamuzi sahihi, huwe na uhakika utaangukia kwenye mauti, utaangukia kwenye laana. Tunao watu wameangukia kwenye laana, tunao watu wameangukia kwenye mauti kwa sababu ya maamuzi yao wenyewe. Kwa nini? Mfumo na maisha ya mwanadamu yametawaliwa na mfumo wa kimaamuzi.